Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza pilipili ya maembe mabivu. Pilipili hii ni tamu sana na natumai mtaipenda kabisa. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Yani hapa unapata utamu na muwasho. Mahitaji yetu ni maembe mabivu, pilipili boga ama pilipili hoho, kitunguu thomu, tangawizi mbichi, pilipili wazimu, ina majina mengi sana hizi pilipili, na tomato ya mkebe. Alafu mimi maembe haya sitaki kuyasaga, nataka nikate tu vidogo, vipande vidogo vidogo kama hivi, alafu nitapika kama nimeyakatakata hivi. Nataka wakati na yala kidogo nipate kama kuyatafuna hivi, lakini pia ukipenda unaweza kuyasaga, lakini ubao ukiyasaga yanakuwa uji. Sasa mimi wasipendi hivyo. Sasa hivi kwa hapa ndo nitakavyovisaga peke yake. Kana maji kidogo. Okay, imekuwa tayari. Kali. Sasa tutasaga kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Okay, sasa tuende jikoni tukaanze mapishi yetu ya kutosha. Pilipili itaka mafuta. Tutaweka vitunguu. Msishangae vitunguu vyangu ni vingi, lakini vile mimi napenda vitunguu sana. Alafu na pilipili pia ikikolea viungo ndio pale pilipili yako inakuwa tamu tamu kabisa. Sasa tunaweka kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Tunaacha vipikike hadi viive. Sasa naona vitunguu vyetu vimeiva vizuri. Sasa hapa nitaweka spices. Spices ni vizuri uzikarange na mafuta kwanza. Hiyo ni curry powder na nitaweka na garam masala. Mimi napenda kukaranga spices, unapata ile ladha wakati unaikaranga. Pilipili yako inakuwa na ladha nzuri sana, unapata utamu pamoja na muwasho. Na kupata utamu katika pilipili lazima utafute. Sasa hivi ndio kutafuta ule utamu wa pilipili. Sasa naweka maembe. Nitaacha maembe yapikike kwa muda wa dakika moja. Nitaweka na chumvi, kwa leo nimesahau kuweka chumvi. Na chumvi utaweka ile kiwango chako unachotaka. Okay. Sasa tutaweka pilipili. Na kwa kweli tomato si lazima uweke katika pilipili hii, lakini ukipenda utaweka nini? Utaweka tomato. Lakini kama hutaki tomato kwa pilipili hii sio lazima. Mimi nitaweka kijiko kimoja, lakini kama hutaki si lazima uweke. Nitaipunguzia moto wa chini kabisa. Pilipili hii itokote vizuri mdogo mdogo hadi iive. Pilipili yetu inaendelea vizuri, lakini bado haijakauka. Alafu pia nitaikamulia limau.
Ile limau kuna ladha fulani unapata hapa ndani. Yaani pilipili ni tamu sana. Mkijaribu hii recipe yangu mtaipenda kabisa. Tutaifunika hadi ikauke kabisa. Kufikia hapa pilipili yetu imekauka vizuri sana kama mnavyoiona. Kwa hivyo iko tayari kabisa kuepuliwa. Kwa sasa tunaepua pilipili yetu. Pilipili yetu ndio hii, imeiva vizuri kabisa. Kwa hivyo natumai mmependa mapishi yangu ya siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe kuna kengele itakuja chini baada ya neno subscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.
Yeah.